Naam, karibu tena katika sehemu ya pili, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha. Tunaye mwalimu Farida Fasaha ndugu Francis Wangome na aliyekuwa mtahiniwa katika shule ya Focus Academy. Bwana Wangome, nilikuwa nimekanyaga chechele, hatukuuliza swali, naomba uulize kwa udhamini wa Spotlight.
Naam. Aha. Naam. Oh. Naam.
Naam.
Naam. Kuna Shalin amefanya bidii katika mtihani wake na akafaulu katika mtihani huo. Iwapo mtu amefanya bidii akafaulu katika jambo, tupe methali zisizopungua 4 ambazo zinaambatana na maelezo yangu kwamba huyu mtu amefanya bidii akafaulu. Tupe methali zisizopungua ngapi? 4 kutokana na maelezo yangu kuhusu Shalin.
Na utatumia nambari ya rafa unaiona kwenye kiwambo, ama utumie Facebook KUTV Mawimbi ya Lugha, ama utume kwenye WhatsApp, nitapata jibu.
Na mkaka Ukelo akishapata majibu anakutuza yeye mwenyewe.
Naam.
Naam.
Sasa Bwana Wangome, katika kuchachawiza tu, juzi nimeona kwenye runinga moja na sitaitaja kwa sababu hawajalipia kutajwa, wakijadili vivumishi na walifanya kosa kubwa sana.
Naam. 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 Aha.
Wakasema maji chafu na wakasema mabao 8.
Naam.
Naomba urekebishe kwa sababu kipindi hiki kina wengi. Najua mwanafunzi kama mtahiniwa kama huyu hawezi kusema hivyo. Naomba tulainishe mambo kwa sababu huu ulikuwa upotoshi wa hali ya juu.
Naam, maji chafu nafikiri wakati mwingi wasemaji wa lugha sijui, sina uhakika kwamba kama ni lile tatizo la kiuhariri. Unajua wakati mwingine ile dharura inayokuwa wakati wa kutayarisha labda habari ama vipindi, wakati mwingine vitu kama hivyo ponyoka.
Naam.
Lakini kusema ukweli, ukweli ni kwamba hilo ni tatizo ambalo linatokea, matumizi ya lugha yanajitokeza wakati wa usomaji wa taarifa za habari, uandishi, hata uandishi wa magazeti, hata vitabu vyenyewe unaweza kukuta kwamba jambo kama hilo limepita macho ya wahariri.
Naam. Naam.
Naam,
Lakini sasa hili la kusema alafu mtu anarudia itakuwa ni kosa kweli.
maji chafu.
Unasema alafu unasisitiza kwamba ni maji chafu na watahiniwa zaidi ya milioni wanakutazama.
Lakini hilo ndilo tatizo kwamba unajua vyombo vya habari, thima moja pia ya vyombo vya habari kufundisha umma, wanafunzi kama wanavyofundishwa na kipindi hiki cha Mawimbi ya Lugha kutoka KUTV, ni kwamba ni vipindi ambavyo vinatarajiwa kwamba viweze kufanya nini?
Naam. Naam.
Kuwafundisha wale wanafunzi. Kwa hivyo kusema maji chafu ni kosa kabisa.
Naam.
Inafaa waseme maji machafu, maana lile neno maji lipo katika ngeli ya yaya.
Naam.
Kuna maji, mate, maziwa. Maneno hayo yana vitu vya muungano, vya mshikamano, kwa hivyo huwezi kuhesabu kimoja kimoja.
Zile nomino za jumla zile.
Kwa hivyo kuna maji machafu, maziwa kama yamechafuka, inaweza kusemekana pia yamechafuka.
Naam.
Kwa hivyo maziwa machafu. Umoja na wingi bado tabaki hivyo hivyo.
Naam.
Hakuna kusema, huwezi kusema kwamba ati maji chafu, ati katika umoja, aweza katika wingi useme maji machafu.
Naam.
Ni kosa kubwa zaidi. Na mambo kama hayo yakitokea kwamba iwapo kuna mwanafunzi ambaye ana mwenzi yule ambaye anapeperusha kipindi hicho na akarudia ama akakariri mara kadhaa, basi kuna hatari kubwa kule mwanafunzi huenda wakati fulani akafanya kosa hilo na kumbe si tatizo lake, kwa sababu vyombo vya habari pia vinafaa viwe katika mstari wa mbele wa kwanza kufanya nini?
Naam. Naam.
Kuhakikisha kwamba vinafundisha ama vinaelekeza mambo ambayo yanafaa. Na iwapo kosa limetokea, tunasema tu samahani, kosa hili limefanya nini?
Naam.
Limetokea, kwa sababu hakuna mtu ambaye ni mkamilifu.
Naam.
Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu.
Na hili la mabao 8?
Bao, neno bao, kusema ukweli, linakanganya kwa njia moja au nyingine.
Naam.
Unakuta kwamba kuna neno ubao. Neno ubao wingi wake ni mbao katika ngeli ya izi.
Naam.
Katika ngeli ya uzi, katika ngeli ya uzi, ubao, mbao.
Naam.
Lakini kuna bao, mabao, ngeli ya lia.
Li. Naam.
Sasa iwapo alikuwa akizungumzia katika masuala ya kimichezo, basi ile neno litakuwa katika ngeli ya lia.
Naam. Naam. Naam.
Lakini iwapo alikuwa anazungumzia masuala labda pengine ujenzi, anasema ubao, ubao ume, ume.
Naam.
Kwa hivyo bao limefungwa.
Naam.
Naam, ni katika ngeli ya lia. Naam.
Shalini, najua umeshafanya KCPE. Unasema nini kuhusiana na makosa kama haya? Kuwasaidia tu wenzako walio nyuma yako. Haya ya maji chafu, mabao 8.
Makosa kama hayo ni ya kutupotosha na ni kwangu si vyema.
Na ni vyema kama wewe kama mwanafunzi unaposikia habari kama hizo na hauna uhakika, ni vyema kutazama katika kamusi au kumuuliza mwalimu au mtu yeyote anayeweza kukusaidia.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Alafu Bwana Ngome, unasema nini kuhusu hiki kipindi kinachotumiwa kutangaza matokeo? Nadhani hata majuma mawili hayako yamekamilika ukilinganisha na miaka ya awali.
Naam.
Unasema nini kuhusiana na hatua na satua ambazo Wizara ya Elimu imepiga?
Unajua ule mchecheto, kile kiwewe kinapunguzwa.
Naam. Mhm.
Maana ukiweka matokeo, na ndio maana wakati mwingi hata wakati wa uchaguzi watu hutaka matokeo yatangazwe mapema.
Mhm. Naam. Naam.
Usiwatie wale wanafunzi baridi.
Mhm.
Wizara ya Elimu inafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba matangazo ama matokeo ya mitihani yamefanywa.
Naam.
Ni swala la dharura. Ni swala la dharura. Na kwa hivyo inafaa hivyo hivyo hivyo.
Naam.
Ni mifano mizuri ambayo inaonyeshwa na serikali na washikadau wale katika sekta ile ya mitihani kwamba ni watu ambao wamejipanga na wanajua jambo ambalo linavyofanywa kwa njia inayofaa.
Mhm. Naam. Naam.
Ukiangalia ni watu ambao wamejipanga vizuri, kazi inafanywa kwa njia inayofaa, matokeo yanatokea kwa wakati unaofaa, na vile vile kuhakikisha kwamba hakuna mambo masuala yote ama mwanafunzi yote anayekosa matokeo yake au kukosa kufanya mtihani wake kwa njia moja au nyingine.
Mhm. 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 Naam. Naam.
Naam.
Shalini, unatarajia kuingia kwenye kidato cha kwanza na kuna janga hili la corona. Wakati mwingine mipaka inafungwa, inafunguliwa, barabara zinafungwa, zinafunguliwa, wakati mwingine shule zinafungwa, zinafunguliwa. Unajua kwamba serikali inafaa kufanya nini kukabiliana na janga hili ili tusikwamize shughuli katika sekta ya elimu, kwa sababu huenda mkaenda kule alafu mkarudi nyumbani, hatujui hali itakuwaje, hatujui kesho itakuwaje. Wewe maoni yako ni yapi? Ushauri wako kwa serikali ni upi?
Kulingana na mimi ni jukumu la jamii, kila mmoja wetu anafaa, kwa sababu janga hili tutalimaliza iwapo sisi wote tutafuata maagizo tuliyopewa na serikali, na haitalingana na serikali tu, italingana na sisi sote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sio jukumu la serikali, ni sisi wote kibinafsi.
Mhm. Naam. Mhm.
Naam.
Asante sana, umesema sisi wote, wengine husema sisi wote. Bwana Ngome, nadhani ni mikakati gani inafaa kuwekwa ili kukabiliana na janga hili, kwa sababu wakati mwingine shule zinafungwa, zinafunguliwa, mipaka inafungwa, inafunguliwa.
Naam, hili ni swala ambalo lina madhara makubwa.
Naam.
Nasema madhara kwa sababu ni madhara kweli.
Mhm.
Maana uchumi umezoroteka kabisa.
Naam.
Watu wameanza kupoteza matumaini. Serikali ina wajibu mkubwa katika upande wake wa kufanya nini?
Mhm.
Kwa kuwa chanjo ishapatikana, wahakikishe kwamba jambo hili limetekelezwa haraka iwezekanavyo, kwamba kama vile tunavyofanya uchaguzi tunapiga milolongo,
Mhm. Mhm. Alafu unajua wamechanja watu milioni 1 pekee.
na unajua hilo ni jambo ambalo linafaa kuenda hata
Hapa Kenya tu milioni takriban 50.
na palipo na nia, yani pana njia.
Naam. Mhm.
Lakini hata hivyo serikali, Wizara ya Afya inafaa inaenda kwa mwendo wa kobe sana kutekeleza baadhi ya majukumu, na huo ndio ukweli uliopo kwamba sijui ikiwa mambo mengine tunayafanya kwa dharura, kama barabara zinaweza kujengwa mpaka hata usiku.
Naam. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo tusifanye hivyo, tufanye hizo chanjo. Ni swala la dharura ambalo ndilo jambo la kwanza, ili wananchi warudie hali yao ya kawaida, kwa sababu serikali yetu ina uwezo kuhakikisha kwamba kama kuna nchi fulani inafaa kuuza dawa hizo za chanjo katika taifa la Kenya na haifanyi hivyo kwa wakati unaofaa, wanafutilia mbali huo mkataba, wanafutilia mbali.
Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. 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 Mhm.
Waziri anafaa kufutilia mbali, anaenda kwenye zile nchi ambazo zinaweza kuuza hiyo chanjo itufikie kwa wakati na wananchi wetu wapewe chanjo ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu ama kujikinga na maradhi haya, ili angalau tupate afueni.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Naam.
Mhm. Shalini, unasema nini kuhusu chanjo hii? Mko tayari kuchanjwa?
Kwa upande wangu mi naogopa sana kupata chanjo hiyo.
Mhm. Kwa nini unaogopa? Rais amekwisha chanjwa.
Bado kuna uoga ule, hakuna uhakika bado, lakini ningewashauri wengi wachukue chanjo ile.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Naam.
Sasa Bwana Ngome, ikiwa chanjo hii haitapatikana, kwa sababu hata wale wanaoitengeneza hawana malighafi, mataifa kama India yamesema chanjo hiyo isisambazwe katika mataifa mengine kwa sababu pia wanahitaji.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo unadhani ni mbinu gani ama mikakati gani ambayo Wizara ya Elimu na serikali inafaa kuweka ili sekta ya elimu isikwamizwe, kwa sababu hatujui kesho itakuwaje? Je, watoto wawe na vipindi vya mitandaoni, ile online learning?
Naam, ninasema kwamba kusema ukweli, Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya kwa ushirikiano iliweka mikakati ambayo inafaa kuhakikisha kwamba wanafunzi walikuwa salama shuleni.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Na hata sasa hivi wazazi kama mimi nikiwa mmoja kati ya wazazi, nina Uhakika kwamba mikakati hiyo bado inaendelea, na nakuhakikishia kwamba walimu, hata ukitembea katika shule zote, masuala yote yalikuwa yanazingatiwa ya kiafya inayohusiana na wanafunzi.
Mhm.
Na hilo ndio jambo ambalo ninaweza kuambia, ukienda shuleni tofauti kabisa. Waende katika Wizara ya Elimu na waangalie hata wale watu wako nje, umma ule wa kawaida, waweze kuangalia wanafunzi wanavyofanya wakiwa shuleni.
Naam.
Na hata ukitembea shuleni, ukitembea shule nyingi zile ambazo zinaweza kutembelea wakati huo wa kipindi hicho walikuwa shuleni, unakuta kwamba wanafunzi wengi walikuwa wanazingatia kunawa mikono, kuhakikisha kwamba wanazingatia yale masuala wameelekezwa na walimu, na walimu pia wale ambao wamepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba wana washauri wanafunzi kuhusiana na swala hili wamefanya hivyo. Mimi kile ambacho ningesema ni kwamba kuhusiana na chanjo kufikia sasa, walimu wana jukumu kubwa kama alivyosema Shalini. Ana kiwewe, anaogopa kuchanjwa. Sijui ni nani huyo, kila mtu huwa na ule wasiwasi kidogo wa sindano.
Naam. Hata mimi siko tayari.
Sindano. Wewe ulipokuwa mdogo sijui ulikuwa unafanya namna gani? Mimi nilikuwa nikipelekwa nikiugua tu kidogo tu hivi, nipelekwe nichungulie tu hivi, nione ni kama kuna ishara kwamba daktari kuna vitu anatayarisha pale, mtanipata barabarani.
Kuna sindano. Mimi hata kuna wakati nilitoroka hospitalini.
Mimi si mara moja nimefikiwa na nikiwa na sasa niko darasa la tatu, la pili, la kwanza, mimi nilikuwa mwoga zaidi wa kuchanjwa.
Nilikuwa naogopa sindano. Ndio.
Kwa hivyo kwanza, jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba sindano haina uchungu.
Naam.
Wanafunzi wapewe sindano haina nini? Haina uchungu.
Uchungu.
Kwa hivyo wasiwe na ule woga wa kutiwa woga.
Naam.
Unajua huu woga ambao unaoona watoto wakiwa nao, wazazi wanatumia mbinu hii kama njia moja ya adhabu kwa wanafunzi ama kwa watoto kuwatia woga wakifanya kitu kibaya nyumbani.
Naam. Naam.
Wanaambia wewe, nilikwambia usifanye hivi na unafanya hivi, takupelekea daktari akudunge sindano.
Naam. Naam.
Sasa unaona yale ni mafunzo ambayo ni hasi, ndugu Kevin, kwa sababu sindano hudungwa kwa sababu ya mtu aliyefanya kosa, ama sindano hudungwa kukinga maradhi ama kutibu maradhi.
Naam. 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 Naam.
Unaona, mwanafunzi anafaa ajue sindano inafanya kazi gani.
Naam.
Ile sindano inadungwa na daktari si ya nini, si adhabu ya kosa alilolifanya.
Naam. Naam.
Naam.
Acha niulize swali jingine kuhusiana na KCPE.
Naam.
Baadhi ya walimu wameteta sana na wamezua shutuma kali dhidi ya baraza la mitihani nchini KNEC kwamba baadhi ya watahini walitepetea kwa kuchopoa maswali kutoka kwenye vitabu. Nami pia nikasema hakuna kosa ikiwa maswali yatatolewa kwenye vitabu, alimradi ni kufu ya watahiniwa.
Naam.
Naomba utoe maoni yako alafu uyatoe. Je, ni haki wakitoa maswali kwenye vitabu? Kwa sababu wanasema baadhi ya shule za kibinafsi zilikuwa zimenunua hivi vitabu, alafu zile za shule za umma hazikuwa na hivi vitabu. Kwa hivyo ni kama wanaibua mjadala ule mpevu kuhusiana na namna ya utahini. Je, maswali yatolewe vitabuni au la?
Unajua, nilisema kwamba hapo awali kwamba ni sadfa tu inatokea kwamba kuna jambo fulani hata ukijaribu kuhepa kiasi gani.
Naam.
Kwa mfano, tuchukue kwa mfano swali ambalo liko hapa ambalo nimeliona hapa kuhusu chifu. Neno chifu hata ukienda kwenye kamusi lipo.
Naam.
Kwa hivyo kama kuna mwanafunzi alikuwa ameangalia neno chifu, huwezi kusema kwamba ati alikuwa, kwa sababu ni vigumu sana. Mimi ningependa nionyeshwe hiyo karatasi ambao ilikuwa moja kwa moja ni kisadifu tu inatokea swali moja moja.
Naam. Na hata hilo swala chifu niliuliza hapa kwenye Mawimbi ya Lugha.
Naam.
Naam.
Na kwamba huyu mtahiniwa ambaye anafanya hivyo. Tena shule za kibinafsi, kusema kwa mfano shirika la Spotlight lina vitabu vya mazoezi na marudio kwa wanafunzi wa shule zote nchini Kenya kupitia nini? Taasisi ya kukuza nini? Mitaala ambayo ndio imeidhinishwa vitabu gani? Hivyo KICD ikafanya nini? Ikaidhinisha vile vitabu kwa umma ili waende wakanunue. Kwa hivyo hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye amezuiwa ama mzazi amezuiwa ama shule kutoa mapendekezo ya kwamba wangehitaji vitabu fulani wakavinunua. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba ati ni vitabu kutoka kitabu fulani.
Naam. Maswali yatolewa kwenye kitabu kwamba sikuwa na kitabu, kwa hivyo
Hilo haliwezekani.
naam.
Na tena nani alikwambia kwamba vitabu hakuna siku hata moja baraza la mitihani nachukua kitabu fulani natunga mitihani kutumia kitabu fulani?
Kwa hivyo acha tuende mapumzikoni, tarudi na Shalini atupe maoni yake kuhusiana na haya ya maswali kutolewa vitabuni.
Naam. Naam.
Hata nakumbuka miaka yangu maswali yalikuwa yanatolewa vitabuni.
Naam. Naam.
Acha tupige tani saumu, tunarejea hivi punde. Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunazamia tathmini ya KCPE na vilevile tumegusia janga hili la corona. Tunapiga tani saumu, tunarejea hivi punde katika awamu ya mwisho.